OpoaTV, sauti ya wote.
Hiki ni kipindi cha Injili.
Asante kwa sababu uliwalinda watu wako walipotoka nyumbani na wamefika pa salama. Nguvu zako e Bwana zilikuwa juu yao. Asante kwa sababu umetupatia neema hii ambayo ni adimu kutusemesha kwamba tutengeneze. Baba, jina lako libarikiwe sana kwa maneno haya mazuri. Uendelea kutufanya kuwa vyombo safi machoni pako e Bwana. Baba, namwombea mama huyu, namwombea baba huyu, namwombea kijana huyu na binti huyu pia Bwana, hata watoto wa shule. Kesho ni siku ya Jumatatu. Baba, kila mmoja mmoja atakwenda katika ofisi yake ambayo anatumika kwayo e Bwana. Mubarikie e Bwana katika kazi yake. Muonekanie e Bwana katika kazi yake. Mufanikishe e Bwana. Mulinde na ajali mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Unyoshe mkono wako juu yake e Bwana, mwatamie magonjwa ya milipuko yashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Afya zao zikawe njema e Bwana. Mungu wetu wa mbinguni, hatuhitaji kupokea taarifa mbaya, lakini ukatuonyeshe njia zako e Bwana, ukitupatia mema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kamfanikishe baba yule, kamfanikishe mama yule, kamfanikishe kijana yule, hata mtoto wa shule Bwana, mpe akili nzuri ya kuelewa masomo anapofundishwa. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuinua e Bwana kwa sababu utawatendea mema. Ninakuamini Bwana, hutawaacha wala kuwapungukia, lakini wote tutaona rehema zako zikiwa juu yetu Bwana, ukiachilia fadhili zako kwa kila mmoja wetu e Bwana. Mulinde atokapo, mulinde aingiapo, aketipo, asimamapo, alalapo na amkapo, Bwana ukawe pamoja naye. Ninalibariki jina lako kwa kuwa umekuna kutenda, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Mtu mmoja tupatie wimbo tusalimiane.
OpoaTV. Sauti ya wote.